Set the bar for the leadership of our Electoral Commission very high. Many people today have to think before they apply because Chebukati has set the standard. Standard of knowing what it is that you need to do, the standard of being courageous and bold to do the right thing, and the standard on integrity. Refusing to be blackmailed, intimidated, or threatened. Na ndio sababu hiyo nakubaliana na mjumbe wenu hapa ya kwamba ile shule iko hapa karibu, tutaibadilisha jina, mheshimiwa, na nitakusaidia kujenga madarasa 15 kwa hiyo shule, pamoja na hiyo ICT umesema, because Chebukati alitumia ICT kuhakikisha integrity ya election ya taifa letu la Kenya. For the first time we had something about making it as open as it was because of technology. And therefore, Mheshimiwa, you can take it from me, tutajenga hiyo shule kwa heshima ya huyu kiongozi Mkenya mzalendo, a patriotic citizen of the Republic of Kenya. Pia nikiwa hapa, kwa sababu Chebukati alitusaidia kama kiongozi wa IEBC, tukawa na viongozi wengi, tukachaguliwa ma MCA, tukachaguliwa wabunge, tukachaguliwa ma senators, ma governors, sisi wote tukachaguliwa na tuko na majukumu ya kufanya. Nataka nimpongeze Mama Mary kwa sababu pia nilimuuliza Mama Mary atusaidie kugawa rasilimali za Kenya as a chair of the Commission on Revenue Allocation. A great woman, a woman of integrity. I don't know whether he taught integrity to the husband or she learned integrity from the husband. But they stand on the same pedestal. Na viongozi wale wengine wote, watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena Kenya ya ubaguzi ama ukabila ama chuki ama migawanyiko, kwa sababu ukabila na chuki na migawanyiko haiwezi kutusaidia kwenda mbele kama taifa. We need to move together as a nation. And it is the reason why we will make sure that development in a nation is spread across the nation without any consideration, tribal, regional, or otherwise. We spread development in this country equally. Mimi si mgeni Trans Nzoia hii kwa mambo ya maendeleo. Nimekuwa hapa, nimetembea na watu wa Trans Nzoia kwa mambo ya mabarabara, mambo yale mengine yote. Nakumbuka nilikuja hapa tukaanzisha ile barabara imetoka pale Moi's Bridge, kakuja Kaplamai, Sibanga mpaka maili 7 na ikaenda mpaka maili 11. Huyu mjumbe wetu Magufuli anajua hiyo barabara imefika maili 11. Lakini najua kwamba kuna sehemu imebaki kwa hiyo barabara kutoka Kaplamai mpaka Kachibora. Hiyo barabara iko shida hapo kidogo. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapo Kaplamai mpaka Kachibora, niwaambie tayari yule contractor nimemrudisha na atakuja kukamilisha hiyo sehemu imebaki pamoja na daraja.
Daraja pia haijajengwa. I have already given firm instructions that it must be completed and also the bridge must be built, and we have committed enough resources to make sure that that road is complete. Nilikuja hapa vile vile tukaanzisha barabara ya kutoka Kitale kwenda Endebess mpaka Suam. Hiyo barabara imekamilika. Kuna sections kidogo kidogo ambayo tunanyorosha, alafu pia tumejenga border post pale Suam kurahisisha mambo ya biashara kati ya Kenya na nchi yetu jirani ya Uganda. Vile vile mbali na hizo barabara mbili, nilikuja hapa na huyu Magufuli vile vile tukaanzisha hiyo barabara imetoka hapa Kitale, imeenda Olesos na Manjalala, imeenda maili 11, imeenda Chepchoina. Hiyo barabara vile vile imekamilika. Najua tu kuna sections kidogo inataka kufanyiwa marekebisho. Na huyu Magufuli, Bwana Ferdinand Wanyonyi amenihangaisha ofisini na nimekubaliana na yeye tutarekebisha the sections that are not yet complete properly. Na anajua hivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbali na hizo barabara na zile zingine zote mnajua, pia hii barabara yetu ya kutoka Eldoret kuja Kitale imepata matatizo makubwa sana kwa sababu hiyo barabara imekuwa nyembamba. Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumepangana na watu wa Africa Development Bank na serikali ya Kenya, na sasa tumefinalize procurement ama mambo ya kutafuta pesa. Tutatangaza kandarasi kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6, na tutajenga hiyo barabara kutoka pale maili 9 Leseru, Soi hapa kwenu all the way mpaka Kitale. We are going to expand that road and make it proper. Vile mnavyojua vile vile, as I talk to you now, tumeanzisha barabara ya kutoka Kitale, kutoka hapo Kitale kuelekea maili 7 iende Murkujit pale chini iungane na West Pokot, iende Makutano, iende Kamatira, iende mpaka Morpus Pass pale chini, na tutamalizia hiyo barabara pale kwa bridge inaitwa Muruny Bridge. We are going to also make that bridge, expand the bridge. Hiyo barabara imeanza tayari, na pia nimeamurisha ya kwamba kilomita 5 ya kwanza kutoka Kitale ifanyiwe leni 4, ndio tupunguze mambo ya msongamano katika town ya Kitale. Vile mjumbe wenu amesema, mlituuliza barabara kutoka Turbo mpaka Endebess. Tumetengeneza kandarasi ya kwanza phase 1 kutoka Turbo, Pan Paper, Tongaren, baada ya makutano pale ifike mpaka Sikhendu. Hiyo tayari tumetangaza kandarasi yake. And this member of parliament wenu anajua hivyo, si ndio mheshimiwa? Ile imebaki sasa, na mtanipatia nafasi kidogo, naona mnajaribu kuniharakisha. Mtanipatia nafasi kidogo nitafute pesa, pengine baadaye mwaka huu, mapenzi ya Mungu, ama ikichelewa sana early next year, ni barabara ya kutoka hapa Barbiton kuja Saboti kuunganisha na Endebess. Hiyo barabara mtaningojea kidogo. That will be the phase 2 of what we want to do. Kuna mambo yale mengine yote ambayo yanahusikana na mambo ya maendeleo ya kaunti ya Trans Nzoia. Na ni vizuri niseme, mjumbe wenu ameniuliza mambo ya stima. Najua ya kwamba hapa Trans Nzoia kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. But the good news ni kwamba sasa tumewapatia pesa 1.4 billion kuunganisha stima watu 18,000 ama nyumba 18,000, zaidi ya watu 50,000. Na wewe mheshimiwa ulikuwa kwa ofisi yangu, unajua hii Kiminini hii Iko na shilingi milioni 280 ya kusukuma stima kwa wananchi wa hapa. Kwa sababu